Yanga ndio mabingwa. Kombe zuri kabisa, limepambwa vizuri kabisa na wadhamini wakuu NBC Premier League. Katikati pale mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Omera, mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, rais wa TFF Wallace Karia, mkuu wa michezo kutoka idara ya Azam pale Madam Koroso yupo pale kisha Christina Koroso, kisha kwamba kila kitu kinakaa, uwekezaji mzuri NBC Premier League 2022.
Naam, Christina.
Sasa Yanga ndo anakwenda sasa.
Naam, na hizo ndizo medali ambazo watakwenda kuvaa Yanga. Medali za mwaka 22-23 NBC Premier League. Msimu umetamatika namna hiyo, lakini haujatamatika mpaka pale utakapoona bingwa ameinua juu, ndio ujue kwamba mambo yamefika tamati.
Kikombe kabisa
Tupo Green City, katika jiji lenye baridi, jiji ambalo hali ya hewa yake inashawishi mambo mengi mengi ya uwekezaji, kilimo.
kabisa, jiji la kijani. Naam. Inawashawishi na unaweza ukafanya shughuli za kilimo, lakini Mbeya maarufu sana kwa mchele huku, unalimwa sana mpunga huku, unalimwa sana maparachichi huku, ndizi pia zinalimwa sana huku. Kwa hiyo imekuwa ni fursa pia. Dar es Salaam Africans, Djigui Diara
Djigui Diara ndo wa kwanza anaongoza msafara, lakini anaonekana alitamani sana lile kombe.
tamani sana likombe. Stefan Aziz Ki, Ibrahim Abdullah Baka, Farid Musa anakwenda kupiga picha ile kombe.
Stefan Aziz Ki, Ibrahim Baka, kila mmoja amekwenda pale pale, kila mmoja, kila mmoja. Salama Baka, Salum Shwaboy, Shaibu Ninja,
Shabo, Abdallah Shaibu, Dickson Yambundo, Jizi Moloko,
naam, ambaye mechi iliyopita alipata kadi nyekundu hapa, Joyce Lumalisa Mutambala,
Joyce Lomalisa Mutambala, Tisi huyo kabisa, Nabi na profesa
TK Master, Nasruddin Mohamed bin Nabi, naam,
wa kandanda Mama Dudumbia anasogea, David Bryson anasogea, Metacha Boniface Mnata,
Metacha kamfuata rais wa TFF anamwambia mimi nataka univeshe wewe.
Bernard Morrison anaonekana Super Ben Juma Shaban,
Juma Shaban, Sodia Bemba naye yumo, anasogea Kenneth Musonda, nyuma yake Yannick Bangala ambaye amefunga goli la mwisho kwenye ligi kwenye uwanja huu, uwanja huu, uwanja huu.
Musonda la mwisho jioni kabisa, anakuwa Dennis Nkane,
Rekodi ya msimu huu atakuwa ameibeba yeye ya kufunga magoli.
Dennis Nkane, lakini nyuma yake Kibwana Shomari anaonekana anaibusu ile medali, wanabusu zile medali zile.
Naam,
Ni raha, ni raha, ni raha kwa sababu msimu umekuwa ni bora, umekuwa mzuri kwa Yanga.
Shaibu huyo.
Metacha Boniface Mnata, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto yeye ndo atakuwa wa mwisho na atavaa medali alafu atakwenda kunyanyua lile kombe.
Naam, ili aje kukabidhiwa mwali huyo hapo, Fisto Kalele mwamba huyu hapa.
Fisto Kalala Mayele, nyuma Abdul Twalib Msheri pia anaonekana,
Back to back hiyo medali, kumbuka msimu uliopita na msimu huu.
back to back mara mbili mfululizo. Clement Mzize pia anaonekana.
Bench la ufundi sasa linaanza kwenda.
Benchi la ufundi sasa anakwenda
Yule mwalimu wa magolkipa, lakini mwalimu wa fitness naye wote wanasogea.
kana Crispin Ngushi.
Anaongezwa medali nyingine. Ali Mayai anamwambia lazima nikupe na hii, lazima nikupe na hii.
Ali Mayele kamwongeza, ambia kazi kubwa umefanya.
Wapo lakini bado watu wengine watakwenda kuzivaa.
Huyu Daktari Tutu, daktari wa klabu ya Yanga, fanya kazi kubwa sana.
Naam, nakwenda kuongezwa pale. Kuna mtu amekuja na medali ya CAF pia.
Zile za kafu zipo, hata msemaji pia Ali Kamwe alikuja nayo.
Yaani watu wanataka kuvaa zote mbili.
Nataka kuvaa zote mbili.
Haya ni madoido.
Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto
Bakari Nondo Mwamnyeto mgosi. Huyo ndo mwenye kombe leo.
yeye ndo wa mwisho, yeye ndo anakwenda kuinua kombe kwa mara ya pili mfululizo.
Huyo ndo mwenye kombe leo. Engineer Hersi naye huyo hapo. Rais wa Yanga anasogea pale jirani jirani na Bakari Nondo Mwamnyeto akikumbatiana na TK. Huyo tumezoea kumuita TK.
TK Koroso, Christina Koroso,
Christina Kroso. Mwenyekiti wa bodi huyo hapo Mguto.
Steven Mguto wanajuana vizuri kabisa.
Hawa watu kule Tanga, kumbuka alikuwa Coastal Union na huyo ndo mwenyekiti wa Coastal Union. Kwa hiyo kuna vitu wameshazoeana, mambo ambayo ni ya kawaida, wanafahamiana vyema.
Coast Union wamezoeana kabisa.
Naam, na
Anaongezewa tena Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Wamekwenda kukaa sasa machampion kwa mara ya pili mfululizo, machampion mara 29 wa Tanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto captain amekwenda kuvalishwa medali sasa.
Anasubiria mwali yule kwa ajili ya kunyanyua
Kapteni wa boli huyo. Naam, misimu miwili anainua kwapa katika makombe mawili tofauti. La msimu uliopita lilikuwa ni la tofauti na la msimu huu nao ni tofauti.
kabisa. La safari hii tofauti, kwa hiyo imekuwa ni bahati kubwa sana kwake
Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba hata zile picha zake za kumbukumbu akiziweka atakuwa akiongea vyema kwamba msimu huu ilikuwa ni huu na msimu huu tulipata kombe hili. Wachezaji wakiwa wametulia, wengine wakiwa wamekuja na ndugu na jamaa na watoto zao pia.
kabisa.
Na sasa na huyu ni mkurugenzi wa NBC.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye ndio mgeni rasmi si kabisa, wakiwa wanasogea pale kwenye kombe Juma Zuberi Homera na mkurugenzi wa NBC, lakini pembeni yao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, wanakwenda kukabidhiwa kombe lile sasa.
Naam, na anapewa yeye mwenyewe,
Anapewa kitu kwa mgeni rasmi
wanakabidhi kwa mkuu wa mkoa ambaye ndo mgeni rasmi kwenye match ya leo, naye analiinua.
Juma Zuberi Homera ameliinua anamkabidhi sasa ndikwa.
Anasema na mimi historia iniandike.
Wanasogea pale, anakabidhi kombe, mzigo umekabidhiwa tayari, shughuli imeisha.
Anasema sasa kazi ni kwenu.
Mwali huyo hapo, mwali huyo
Ameshika vyema ili apate picha ya ukumbusho.
kabisa.
Picha ya ukumbusho ni muhimu sana ili kuonyesha kwamba tarehe 9 mwezi wa 6 2023 mimi Bakari Nondo Mwamnyeto Mgosi niliinua kombe hili la ubingwa. Haya, 1, 2, 3, ni rasmi.
Uliinua rasmi champion wa Tanzania kabisa.
Yanga mabingwa mara 29 katika nchi ya Tanzania wameinua mwanamwali hapa CCM Kumbukumbu Sokoine. Hii inaongezea utamu wananchi. One trophy to go, bado wanayo moja wanaisaka. Je, itakuwaje? Wataipata? Watakwama? Hayo yatakwenda kuzungumzwa Tanga. Mambo yameanza. Bernard Morrison kama ilivyo kawaida yake, tafrani, vurugu, heka heka, kila kitu anacho yeye.
Kama kawaida yake. Sasa Diara ameichukua.
Djigui Diarra anakimbia nalo,
Na hii ndo raha ya ubingwa. What a celebration! Kazi kubwa ameifanya Yanga bingwa NBC Premier League 2022 2023
na hiyo ni ishara tosha kwamba hii umekuwa ni msimu mtamu, msimu mgumu, msimu ambao ulikuwa unastahili kupewa maneno yote matamu na bado usichoke.
kabisa.
Lakini mwisho wa msimu ni Yanga, wale wale wananchi, nchi ni kijani na njano, huwezi kuliepuka hilo. Burudani wanayo, wanakula raha wananchi, wanaonyesha kabisa wanayo furaha. Zile fataki ambazo tuliambiwa zitapigwa hapa na hazina madhara aina yoyote zimeanza kuachiwa angani, kuonyesha huu ni wakati wa furaha, huu ni wakati wa kusherekea.
Zinaachiwa sasa.
Hizo hapo fataki.
Yanga bingwa
Wanambeya wapaswi kuhofia, Wanambeya wanatakiwa na wenyewe kushangilia kwenye hili. Wanambeya wanatakiwa kuwa pamoja na yule ambaye ni bingwa, ambaye amefanya iwepo hapa burudani, ziwepo hapa shangwe, watu washangilie, watu wajisikie raha, ili kuonyesha kwamba kazi ambayo waliifanya kwa msimu mzima imetamatika kibabe.
imetamatika kabisa, na ni kazi kubwa kabisa ambayo imefanyika. Mbeya imeandika historia, Mbeya imeweka rekodi katika ulimwengu wa kandanda kwa mara ya pili mfululizo, Yanga akiwa anakabidhiwa ubingwa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine. Imekuwa ni celebration nzuri, kazi kubwa ambayo imefanyika. Azam TV, burudani kwa wote, tukifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ligi ya Tanzania inazidi kupiga hatua miongoni mwa ligi tano bora barani Afrika hivi sasa. Unaizungumzia ligi ya Tanzania, ili kutokana pia na uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na Azam TV, burudani kwa wote. Kombe likiwa linaendelea kuzunguka na fataki hizo zinaendelea kugongwa, hazina madhara.